Wana idea nzuri, wana morali nzuri. Kusema ule kweli, mwaka huu Injinia Hersi amewaingiza chaka wana Yanga wote akishirikiana na Ally Kamwe. Sio watu wazuri katika klabu ya Yanga. Tena mwasachi, inawezekana hata kadi zao hazisomi vizuri ndani ya klabu ya Yanga, zinasoma klabu nyingine, bali wanafanya kazi wapi? Yanga Afrika. Kwa hiyo mimi nina imani mwaka huu, ndugu mtangazaji, Simba Sports tunachukua mataji yote kwa sababu tayari tuna nia, tuna uwezo na tuko tayari. Bali tu nizungumze na mashabiki wenzangu sasa wa Simba Sports. Mashabiki wenzangu wa Simba Sports, ushamba huu tuwaachie Yanga, tusiwe nao sisi. Mkae mkujua nyiwe washabiki wenzangu, sisi ndio washabiki bora Afrika ambao tuna ile tunzo, tuna ile zawadi ya Afrika. Sasa ile tunzo ambayo tunayo, basi kila mwanashabiki wa Simba aangalie chini, aangalie pembeni na ajiangalie na yeye, ajue kabisa kwamba ile tunzo inaendelea na vitendo vingapi vizuri vya FIFA ambavyo wameviweka katika kushangilia. Kazi ya mshabiki wa mpira wa miguu ni kazi ni tatu. Kazi ya kwanza ni kununua tiketi kuingia uwanjani. Kazi ya pili ni kwenda kushangilia, ya tatu ni kuzomea. Hayo mengine ya kurusha chupa ni ushamba. Na hawa washabiki wa Simba ni wale baadhi ambao wanategemea Simba iwape ugali, sio Simba wao ndio watoe hela waipe Simba, wao ndio wanataka wao Simba iwape nini? Iwape ugali. Kwa hiyo hawa washabiki kama hawa, mimi binafsi kama Jabiri nawaambia tutatafuta jinsi gani ya kuwasachi washabiki wenzetu wa Simba ambao ni washamba. Tunaenda kuigharimu klabu yetu hela ambazo tungeweza kufanya jambo lingine, tungeweza kumalizia uwanja wetu wa Mo Simba Arena nyasi. Wewe unaenda kufikia hatua unarusha mawe ili sisi tuanze kulipa nini? Tuanze kulipa zile faini. Na sasa hivi TFF wanachofanya, nyie Simba mkirusha chochote, mkifanya chochote, klabu yenu ndio inaadhibiwa, na ili klabu yenu iweze kufanya kazi lazima ilipe. Sasa huu ni ushamba washabiki wenzangu, na washabiki hawa mimi nawajua na tutaendelea kufuatilia. Tutaunga kikundi chetu, tutakaa na Simba baadhi, tuangalie kila tukiingia uwanjani wenzetu kama hao ambao wana miamko ni watu wa aina gani, ni watu wa kuwakataa. Unapokaa na jirani yako akiwa shabiki mwenzako, ukiona ana viashiria vya kurusharusha chupa, huyo mkatae na huyo msogeze sehemu kabisa, na ikiwezekana mwambie asije wapi, asije hata uwanjani, kwa sababu mpira wa miguu una matokeo aina ngapi? Aina tatu. Kuna kushinda na kuna kufungwa na kuna kusale. Sasa wewe jiulize, kama mechi ya juzi ile na Dodoma Jiji, tayari mchezaji anatoka, au sio bana? Kuna dakika 2, dakika 80 zote hizo, dakika 88 zote hamjafunga. Mtakuja kufunga zile dakika 2, mchezaji anapoteza muda. Maana yake ni ushamba. Mchezaji akiamua kujipotezea muda wa timu pinzani, akijiona pointi moja inamtosha, basi unamwacha, sio unamrushia nini? Unamrushia mawe. Jamani.
Na mwenyekiti, kabla hatujaendelea, Djigui Diarra hajaitwa katika kikosi cha timu ya taifa.
Naam.
Unazungumziaje performance yake?
Performance yake sio nzuri. Na performance yake imeshuka kwa sababu ya ushamba ambao anaonyesha katika ardhi ya Tanzania, jinsi anavyowatawala wanayanga, jinsi anavyowataka wanayanga wafanye anavyotaka yeye, na ndio hiki kitendo ambacho tayari kamati na nchi yake imeona kabisa kwamba sio mtu wa kumjumlisha katika timu ya taifa, atakuja kuwaongeza, kuwafundisha tabia mbaya na hawa wachezaji wengine. Kwa hiyo mimi nina imani kabisa Diarra kitendo ambacho hajaitiwa nacho ni ule utovu wa nidhamu ambao unaonyesha kwa klabu ya Yanga, na klabu ya Yanga inaendelea kumle. Kama unataka kuacha Yanga, unataka kuondoka Diarra, ondoka tu, lakini usiondoke kwa staili ya kuweza kuharibu mazingira kama hivyo. Hasa leo angalia,
Pengine tuseme Diarra anataka kuondoka Yanga.
ni kwa asilimia 90 Diarra anabidi anawaacha Yanga. Sio Yanga inampenda Diarra, lakini Diarra haipendi Yanga. Sasa ni jinsi gani anampotezea muda wake? Tayari yeye ndio anaamua kufanya vitendo kama vile hivi tunavyoongea hapa, tayari yuko kwao anafanya mambo yake ya kijamii mengineyo, hana habari na ile adhabu, hana habari na ile faini, anajua tu kabisa kuna watu wasiojielewa wako katika klabu ya Yanga, hawa atafanyaje? Watalipa hii faini, alafu mimi nitarudi nitacheza. Kwani golikipa ni Diarra? Ukiangalia yule Masalanga yule anatafuta gani na Diarra? Ukiangalia yule Msheli anatafuta gani na Diarra? Diarra kilichombeba ni utovu wa nidhamu. Sasa magolikipa wengi ambao wanaona kabisa role model wao ni Diarra, wajue wakiiga ule role model design ile, nao watafikia hatua watakuwa ni washamba. Kwa hiyo ushamba ambao ameonyesha Diarra ndio usababisha mpaka timu ya taifa asemaje asiitwe, na nina imani ndio kwa heri tena kwenye timu ya taifa, kwa sababu tayari haonyeshi jinsi gani ya kuweza kuipambania klabu yake na kuipambania pia taifa lake. Unapokuwa mchezaji mzuri ukiwa na utovu wa nidhamu, basi wewe una mantiki katika mpira wa miguu, na sisi watu wa mpira wa kina Jabiri tunakutenga, tunakuweka pembeni. Kuanzia sasa Diarra anatakiwa awe chini ya uangalizi wa klabu ya Yanga.
Bali ni nyepesi za chini chini. Diarra anataka kuondoka ndani ya klabu ya Yanga, viongozi wa Yanga wanalazimisha afanyeje? Abakie. Ndio maana anaamua kufanya mambo kama haya ili paka wamchukie.
Kuna jasusi wa Yanga sasa hivi. Yanga wamepata jasusi wao.
Jasusi Yanga sasa hivi amekuwa sio jasusi, sasa hivi amekuwa fisi. Anavizia mizoga, sio jasusi tena. Jasusi tena imeshaisha, hamna jasusi. Sasa hivi kuna mtu anaitwa fisi, anavizia mizoga, ndio huyo huyo ambaye anamuita nani? Jasusi. Sababu tayari kila mmoja, kila klabu Tanzania katika vilabu 16 vimejiimarisha kuanzia utendaji na pia ndani ya pichi, nje ya pichi. Kwa staili yoyote ya kufanya ili Yanga ipate matokeo watu wameshindwa. Na nikukumbushe kitu kimoja mtangazaji, ukumbuke miaka miwili iliyopita, mitatu iliyopita, Yanga Afrika alikuwa kupitia kampuni ya GSM imedhamini vilabu vingi, lakini baada ya bodi ya ligi, baada ya Simba Sports kuwaambia bodi ya ligi mnachokifanya mnakosea, mmiliki wa timu au mtu ambaye amedhamini timu kubwa haruhusiwi kudhamini na vilabu vingine vingine. Mpaka sasa hivi unaiona Yanga inapepesuka. Tayari GSM kwenye vilabu vingi wamemtoa, wamemweka pembeni, sio mdhamini tena, na ndio pale anguko la Yanga limefanyaje? Limekuja. Haya majeruhi unayoona haya, nikwambie ambazo ninazo ndani kabisa. Mtu kama Jobu amejivunja makusudi ili aweze kuondoka ndani ya klabu ya Yanga. Hakuna mchezaji wa Yanga aliyeumia hata mmoja kimpira, hakuna, mimi nakwambia. Wote wanajivunja kutokana na jinsi injinia anavyoenda na wale wachezaji na anavyowalea. Ni watu ambao hawapati stake zao kwa wakati, hawapati posho zao kwa wakati. Hizo ni nyepesi ambazo nimeziona na hizo ziko chini ya carpet. Kwa hiyo wachezaji wengi wa Yanga hakuna aliyeumia hata mmoja, wote wamejivunja wale. Na wamejivunja makusudi ili waweze kukaa pembeni waiangalie sasa hiyo Yanga ifanyeje. Na kuna kitendo ambacho waandishi wa habari wananikwamisha sana. Kwa nini Yanga Afrika ikipata goli baada ya kupata matokeo mazuri, baadaye mechi ikiisha injinia anaonyeshwa? Lakini Yanga ikipata draw, Yanga ikifungwa, injinia aonyeshi kwa jukwaa. Kwa nini nyie ambao mnaonyesha hii mipira mnafanya upendeleo kama huu? Injinia atakiwa aonekane muda wote, Yanga ikifungwa na Yanga pia ikisare na Yanga pia ikishinda aonyeshwe. Lakini waandishi wa habari ambao wanamulika zile kamera, Yanga ikifungwa hawaonyeshi. Sasa sisi ni kampeni ambayo injinia kaiweka au ni waandishi habari wenyewe kwamba ni ushamba wao, wanaangalia jinsi gani? Tuonyesheni sehemu zote, kwa sababu si anajifanya kila siku anaenda na timu, waonyeshe. Kwa sasa Yanga Afrika ni timu ambayo imeenda kupotea na ishapotea. Yaani hapa ninapokuambia Yanga Afrika imepotea. Tuombe Mungu tu itufikishe hizo tarehe 4, uangalie Yanga itakavyocheza. Maana yake tayari itacheza chini ya kiwango na wachezaji wengi wamejivunja, hawapo. Mimi nina imani kabisa mwaka huu sio wa Yanga Afrika. Kwa asilimia 99 Yanga mwaka huu haichukui kombe lolote, na Yanga itapata aibu kubwa Afrika na Tanzania kwa ujumla kwa jinsi walivyokuwa wanaendesha mpira wao na jinsi tulivyogundua jinsi gani Yanga alikuwa anaendeshwa, hususan huyu mzee engineer. Ikiwezekana engineer kimbia, waache uwanja mwaka huu. Yanga sio timu ya kuing'ang'ania. Angalia wenzako waliopita wote kilichowakuta ndani ya Yanga. Sasa engineer, mimi nakuibia siri. Ondoka, kimbia Yanga mwaka huu, waachie timu yao. Tayari wenyewe washakuona kuna kitu unawaharibia timu yao. Watakupeleka sehemu ambayo haistahili na watakushtaki sehemu ambayo huamini umeshtakiwa na Yanga. Ndugu mtangazaji, hayo ndio yangu nayaona kwenye mpira wa miguu na kwenye klabu ya Yanga. Lakini pia niwapongeze tu viongozi wa Simba kwa kuwa na ile sera ya nguvu moja sasa ya kusubiria jinsi gani tunafanya. Na hiki nikwambie kitu kimoja, hata Simba Sports wenyewe hawa washabiki ambao nimewazungumzia, sisi hatutawatetea hawa. Tukiwaona wanarusha mawe tunawakamata, mmoja mmoja, akiadhibiwa ataenda kuambia mimi. Tutawafanya kama wale tulivyowafanya waliosema Mo anaondoka masaa 72, wale ambao wamesema Mo sio mwekezaji, kama tulivyowafanya wale, na hawa washabiki wa Simba ambao wanarusha mawe hawa tutawafanya hivyo hivyo, na wajione waonje machungu ya kurusharusha mawe. Haiwezi kafikia watu tukaigharimu timu yetu namna ile. Sisi ambao na watu wa mpira mnatukera. Angalia mpira kwenye TV, kama uwezi ukienda uwanjani kuwa mstaarabu, sio kwa ajili ya kurusha nini, ya kurusha jiwe. Fight iliyopigwa ni kubwa sana, lakini mimi niwaombe viongozi hawa washabiki wa Simba ambao ni washamba, tutaongea nao na tutaendelea kuwatafuta na tutaendelea kuangalia kila sehemu ambayo tunaenda kuangalia mpira, kila uwanja ambao tunaenda kuangalia mpira, tutaangalia kuna shabiki mshamba wa Simba ambaye ana karibu ya kurusharusha mawe, tutakamata, tutaleta kwenu. Viongozi wetu nyinyi ni bora, mtajua jinsi gani ya kuweza kuongea nao na mtajua jinsi gani jinsi ya kuweza kuwadhibiti ili waache. Na kuomba shabiki wa Simba popote ulipo, ukiwa unaenda kuangalia mpira uwanjani, acha mwamuzi afanye kazi yake, acha lezimeni afanye kazi yake, acha kocha afanye kazi yake, acha mchezaji afanye kazi yake. Mengineo wewe shangilia na kuzomea, ndio kazi yako wewe shabiki. Kwa hiyo ukionekana kuna shabiki mshamba wa Simba ambaye anashindwa kulinda Nani kulinda tunzo yetu. Sisi tutadili naye, hatamwacha. Ni Jabiri huwa nitaingia front na nitamtafuta na nitampeleka katika uongozi. Basi kimpira atapata adhabu ya kufungiwa kutokwenda uwanjani kuifuatilia Simba ilipo. Haiwezekani watu wawili watatu wanarusha mawe, sisi tunapigwa faini kila usiku, kila siku hatujifunzi. Kuanzia sasa tuache washabiki wa Simba kurusha mawe ndani ya pitch. Hata mchezaji akigaragara, mchezaji wa timu pinzani akichelewa kutoka, hebu tuachane naye, sisi tuangalie tu mpira. Wewe unaenda kuumia nini? Una Mpanzu pale, una mtu kama Shomari Kapombe, una Kibabage Simba. Wewe una wasiwasi gani sasa hivi? Unarusha mawe ya nini sasa hivi? Kwanza hata atakushangaa timu inapigwa faini eti umerusha mawe wakati una wachezaji wakubwa Afrika. Kwa sababu ukimchukua mtu kama yule Lipasi ya Gray anacheza hata pale Man U, anacheza pale hata pale Chelsea anacheza. Sasa una pressure ya nini mpaka unarusha mawe? Acha ushamba huo, shabiki wa Simba wa kurusharusha mawe. Ndugu zangu, mashabiki wenzangu, nawaambia kupitia mtandao huu au kupitia TV hii, naombeni tuache mambo ya kishamba. Huo ni ushamba usioweza kuvumilika duniani kote. Pale unaporusha jiwe, ujue ukirusha jiwe moja milioni 10 klabu yako, jiwe la pili milioni 10, jumla milioni 20, na klabu lazima ilipe. Sasa je, tukiamua sasa tutumie hela zetu vibaya kama hivyo, wakati uwanja wetu kule hujaisha, tayari kuna mambo kibao ya kufanya katika klabu yetu. Mi naomba viongozi wa Simba ni wakubwa, wana weledi mkubwa, wataendelea kutuambia na kutuelekeza jinsi wanavyosema. Na msemaji wetu Ahmed Ally, naomba unapoongea na washabiki wa Simba, kwa sababu tunakufuatilia sana na tunakukubali sana na tunakupigia sauti mno, jitahidi kuwakumbusha washabiki ambao wanarusha mawe kwenye pichi waache mara moja. Binafsi ukiongea wewe watakuelewa, lakini kama hawaelewi basi kinachofuata ni kuweza kuwatafuta mmoja mmoja, kudili nao, basi watulie nyumbani, wasije uwanjani, wataachie sisi wenyewe Simba yetu. Mpira wa miguu ni mpira wa kiungwana, ni mpira wa fair play, ni mpira biashara, ni mpira kazi. Kwa hiyo watu ambao tumewatuma kazi kwenye pitch, tuwaachie wafanye kazi ya kuadhibu watu, kwa sababu tayari sasa hivi tunaweza tukawafunga watu kuanzia 3-3, 3-3, kwa sababu Elia Mpanzu amerudi na amesema niko na tajiri na nitafanya kazi, nitajituma, nitaonyesha jasho langu lote, nitavuja nguvu zangu zote ili niweze kuipambania nembo ya klabu ya Simba mpaka sasa hivi. Yale niliyokuwa nayo amenipita, sasa hivi nitafanya kazi vizuri ndani ya Simba. Kwa hiyo Elia Mpanzu sasa hivi kila klabu ambayo itakutana na Mpanzu ijiandae kunyanyasika. Kama ni beki, kama ni full beki, kama ni goalkeeper, ujue utapata adhabu kukutana na Elia Mpanzu kisa Sawala. Ni mchezaji ambaye sasa hivi amepania kufanya makubwa ndani ya klabu ya Simba. Mchezaji mkubwa kama yule anashikwa na tajiri namba 1 Afrika Mo Dewji, anamshikilia mchezaji kama yule, ujue ni hatari. Na mwekezaji wetu mkuu Mo Dewji, tumlindeni sisi washabiki wa Simba na wanachama na baadhi ya viongozi wa bodi, tumlinde Mo Dewji kwa gharama yoyote. Yule ni mwanachama mwenzetu na yule ni mwana Simba mwenzetu na yule ni shabiki mwenzetu, lakini kilichofuata Mungu kamjali, amekuwa na hela, anaamua tutumie naye hela zake. Kwa hiyo tumlinde kwa pamoja, wana Simba wote tumlindeni Mo Dewji.